Nimefurahi kuwaona tena. Mnaendeleaje? Ehe, watoto hawajambo jamani?
Hawajambo.
Wajukuu?
Hawajambo.
Familia? Nimefurahi kuwaoneni sana.
Sisi tumefurahi.
Basi ngoja tumsalimie binti yetu, tumemletea motokaa.
Tumeiona.
Umeona motokaa yake hiyo? Mama mwenye nyumba. Marhaba mwanangu mzuri, unaendeleaje?
Vizuri.
Mambo? Umetengeza na nywele zako. Kakusuka nani?
Kanisuka majirani.
Sasa rafiki yangu, unakumbuka siku zile tulimpigia simu bwana mmoja hapa anaitwa Devi.
Devi.
Unakumbuka jina?
Eh.
Anaitwa Devi Mulokozi. Yeye ndio anamiliki mmoja wa makampuni unaitwa Mati Super Brand. Kuna kampuni nyingi humo. Huko kwenye Mati, huko Super Brand pia ana Mati Foundation ambayo inafanya huduma za kijamii. Anatoa hizo vifaa kwa watu wenye changamoto, walemavu, anatoa misaada mingi. Sasa niliona ana baskeli nzuri, pikipiki nzuri sana za walemavu ambazo zinatumia umeme. Unachaji tu kwenye umeme. Lakini naenda mwendo mrefu sana, niliambiwa karibu sijui kilomita 60 sijui. Sasa nikamwomba Davis siku zile akasema nakupatia. Kilikuja siku ile ile. Sasa mambo yakawa mengi na mimi nikamwambia Mheshimiwa DC hicho nitakipeleka mimi mwenyewe. Kwa hiyo nimetoka Babati nimekuja kwa ajili ya jambo hili tu, kukukabidhi Kile kibaskeli chako.
Moja Nashukuru.
Na wataalamu nimekuja nao wa kukufundisha. Maana ile ni kama pikipiki. Kwa hiyo inabidi wakufundisha jinsi ya kuendesha, kupunguza mwendo, kupaki, kupiga honi, pam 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 pam. Sasa kile kidude kina kikapu pia. Kile kikapu ndio utakuwa unatembezea keki zako sasa. Tia keki zako pale.
Maisha mbele.
Maisha mbele. Unapiga honi tu pim pim, watoto wanakuja pim pim pim, keki tamu zimekuja.
Kwanza kabisa nimshukuru Mama Samia kunikumbuka. Amenijengea nyumba sitoshe na hadhi yake. Naambia Mati Foundation kwamba Mungu awabariki, pia waendelee kuwa na moyo kusaidia watu kama sisi, ili na sisi tujisikie kwamba ni binadamu tu kama binadamu wengine. Amenikumbuka kwa chombo kipya kabisa, mwendo kasi, naweza nikaenda popote napotaka. Pia sasa nitaanza kufanya shughuli ndogo ndogo za kibiashara ambazo zingeweza kunipatia kipato. Unajua maisha ni kutafuta. Pia kinanipa furaha kwa sababu wanaoendesha boda na mimi najiona ni boda wao wakiwa wanaendesha na mimi najisikia napata furaha kwa sababu sasa na mimi naweza kuondoka.